Na ndio maana wakati wowote kutoka hivi sasa. So tunasema tu tunangoja ngoja tu tuone kubainisha tu, hawajabainisha ni nini aswa ndicho kilipelekea kifo chake. So kwa sasa tuko maeneo ya Olkesim na watu wengi wamekwisha furika kabisa kuja kushuhudia mambo haya jinsi tu unyama huo umekwisha fanyika. So stay tuned to SPK Channel Kenya. Nitakuwa tu nabishabisha tu nitakuwa nabishabisha maafisa wa usalama, sitakuwa naingia mle ndani kwa sababu kwa sasa maafisa wamo mle ndani, wamejaa mle ndani, wanaendelea na uchunguzi yao, so alafu tutapewa fursa ya kuingia pale, lakini naambiwa alikuwa ni mama mwenye umri wa kati ya miaka ngapi hivi, miaka 50 hivi. Basi tunasema poleni sana. Oscar Rotich anasema ameuawa lini? Yes, ameuawa asubuhi mida ya saa ngapi hivi? Nitakuwa pia nachukua habari hiyo kwa sababu ni tukio tu la ya jana. Tuseme tu ni jana mida ya saa ngapi hivi, saa 11 ama ilikuwa ni saa 11 ya leo. Asante sana Violet Chemaswai. Nimekwisha kuona pale kwenye mtandao Ruth Cherotich, asante sana Ruth Cherotich. Nipishe tu kidogo hivi nitembee hivi alafu kila kitu itakuwa shwara. Basi mpenzi mtazamaji, ndazidi tu kupiga kambi hapa, alafu ndazidi tu kukuletea habari kamili. So stay tuned to SPK Channel Kenya. Jinsi tunavyoona watu, umati wa watu ni wengi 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 sana katika maeneo haya, na ndakuwa tuna ujambo baba, habari ya leo?
Nzuri.
Asante sana. Hapa ni wapi?
Hapa ni Machewa.
Hebu tueleze tu kidogo, hii ni SPK Channel Kenya na tuko hewani kwa sasa. Utueleze ni nini kinaendelea hapa?
Hapa kuna janga imetokea.
Yes.
Tumekuwa na hiyo janga karibu wiki siku nne iliyopita. Kuna bunduki ilipotea katika Machewa police post.
Yes.
Na hiyo bunduki ilipotea, haikujulikana ilienda kivipi. Bunduki ilitolewa tu kwa polisi ikaenda. Na watu wamekuwa na uhusiano sana. Watu walipochunguza wakachunguza, ikaonekana kwamba kuna kijana alikuwa ameshikwa. Kwa hiyo kwa siku mbili iliyokuwa imepita. Hiyo kijana alikuwa ameiba mahindi. Wakaleta yeye kwa kituo cha polisi. Walipofika kituo cha polisi, mwenye mahindi alikuja. Wakaamua wasikizane. Kijana walipopeksheni kijana akapatikana ana simu tatu. Askari wakashika simu ya kijana wakaweka. Mwenye mahindi akasema hataki kesi. Hiyo kijana akaachiliwa akaenda. Baada ya siku mbili kijana akarudi pale kwa polisi. Akaitisha masimu yake, akaitisha, akamwambia Koblo unipatie sim card. Nasikia Koblo hakumpa yeye. Na tukashuku. Wakati bunduki imepotea mnamo karibu saa 12 kuna vijana boda waliona kijana karibu. Na waliposema bunduki imepotea, polisi walikuja wakafanya msako, tukakosa. Watu wa saboti wakakuja asubuhi yake. Wakaongea na wananchi, tukaambia hawaja tuangalie sababu ya maskari walikuwa wamepelekwa huko mbele.
Okay, hebu jaribu tu kufupisha kwa sababu muda tuko. Nataka tu tueleze ni nini kinaendelea tu mahali hapa tu kwa upesi tu.
Sasa vile naendelea, hiyo kijana alienda na hiyo bunduki akaenda sehemu za Koikoi, akataka kunyang'anya mtu mafuta pesa, akabambana naye, ikakuwa bahati. Koti ikapatikana. Koti ilipopatikana tukajua ni ile kijana alikuwa wa mabunduki mwenye alikuwa amekuja Machewa. Sasa watu wamekuwa macho sana wakitafuta. Isipokuwa leo tukio ya leo, kumbe huyu kijana alikuja hapa, hatukujua amekuja pande hii. Ikaone asubuhi kijana ametoka akapita pale Machewa. Na mahindi gunia mbili na mbili na amekaa juu ya boda. Ikakuwa bahati, tuseme bahati mzuri, ikakuwa askari moja alikuwa amesimama kwa fence. Akamwangalia ule kijana ndio huyo, ni kama yeye. Akaambia kijana, saidia sisi, tumeona sasa ni yeye. Wakamfuata. Wakafika Luhome. Kufika Luhome, senta ya Luhome, kijana ako na mahindi gunia mbili. Ikaonekana ni yeye. Kijana akashikwa pale. Sasa ikajulikana kwamba mahindi imetoka kwa hii boma Bowen.
Mama mmoja akakuja akapiga simu, alikuja akaangalia mama hakuna maneno, akaleta report Machewa Police Station. Ikaonekana mama hayuko, kupiga masimu hayuko. Kumbe kijana mwenyewe alipochota mahindi akachota na masimu. Sasa hiyo ndio hali yenye iko hapa ya mtafaruku katika area ya Machewa hii. Lakini hapa Machewa watu wameishi na amani miaka nenda rudi. Watu hawana maneno hapa. Lakini sasa hii kijana hata haishi hapa.
Okay.
Hii kijana nasikia anatoka sehemu za ng'ambo huko.
Sasa tusiweke hiyo hewani kwa sababu hatujathibitisha na itakuwa ni makosa tulaumu, ilhali bado basi kuna maafisa wa polisi tayari wamekwisha ingia kwa ground na tusiseme ni nani ama ni nani ndio italeta kinshani. So asante baba. So mpenzi mtazamaji, kwa sasa tu turuhusu maafisa kutoka kitengo cha usalama wafanye tu kazi yao jinsi tu inapopaswa. Hatusemi tu kuna mtu ama wapi. Ishmael Bokose anasema Kemboi, shida ni nini? Basi Ismail Bokose ukiwa maeneo ya Nairobi, basi maeneo hapa ni Olkesim, eh?
Hapa ni
Hapa ni Olkesim ambapo mama mmoja anaweza kuwa wa umri gani hivi?
Shamba ya
Na tukio hili liliweza kutokea saa ngapi hivi? Ni wa 50s, eh? Okay, sawa sawa. So alikwisha uawa na tayari mwili wake uko pale ndani na maafisa wa polisi tayari wako wamekwisha ingia na mwili wake wakati wote kutoka sasa utakuwa unaondolewa. Asante sana Clara Chepkemoi anasema nini mbaya kule Machewa. Tuko Olkesim ambapo mama mmoja aliuawa. So ni saa ndio hatujapata. Ilikuwa ni mida ya saa ngapi hivi mkipata habari? Ni masaa ngapi hivi? Usiku wa kuamkia leo. Alright, asante sana Ndiema Kennedy anasema what's up Kemboi, full information. Asante sana basi, ndio maana niko mahali hapa kupatia tu habari kimbashara kabisa, moja kwa moja, mpenzi mtazamaji, ambapo mama huyo mwenye kati ya umri 50 aliweza kuvamaniwa kwenye boma lake na hatimaye kupelekea kifo chake. So alikwisha kuuawa na tayari mwili wake upo bado ungali pale kwa nyumba, haujatolewa, lakini maafisa kutoka kitengo cha uchunguzi, kutoka kitengo cha usalama wamekwisha fika maeneo haya ile kutathmini hali halisi. Makan Job ndio anasema watu wa nyumbani nini tena, live from Karura Forest. Thank you sana. Connect Ndiema anasema what is happening to my people at home, poleni sana. MC Ino, asante sana MC Ino kwa marekebisho, huenda basi caption pale sije caption huyo mama aliuawa. So tunasema makiwa kwa familia, jamii na marafiki kwa tukio ambaye limetokea usiku wa kuamkia leo. Basi nitakuwa tunapita pita tu namna hii ili nizidi tu kukujuza tu habari jinsi tu unavyoona. Watu ni wengi sana, watu ni wengi sana. Kuna umati wa watu tu wamekuja kushuhudia ni nini kinaendelea mahali hapa. Basi mpenzi mtazamaji, endelea tu kuganda pale kwenye mtandao wa SPK Channel Kenya, nami nitakuwa tunazidi kuganda hapa ili nikuletea habari kamili. Harrison Naibei, asante sana Harrison Naibei, nimekwisha kuona. Thank you sana. Kuskonkiro Hilda anasema Mutio Misinga Konyo, it is really painful. Moses Wanjala anasema watching live from Turkana County, Lodwar, anasema Footbridge Town. Thank you sana. David Mangoch anasema following from Nakasero, Kampala, Uganda, Nakawa Road. Asanteni sana. Basi sia bado tu inaendelea kutanda mahali hapa ambapo tuko kwa sasa ni Olkesim, ni maeneo ya Olkesim ambapo basi mama huyo aliuawa, amekwisha uawa na maafisa tayari, jinsi tu nimekwisha kuarifu ni kuwa maafisa wa polisi wamekwisha ingia pale na wanaendelea na uchunguzi yao. Peter Barasa, asante sana Peter Barasa anasema live. Laban Kamoet anasema pole sana, let us go back to Jehovah God. Anasema him alone is able to protect us. The Bible says walindao mji wafanya kazi bure, Bwana Mungu asipokuwa nanyi. Following live from Ngong Hills. Glad Chema anasema pole sana kwa familia na marafiki. Enoch Shiero anasema familia gani hapo? Nitakuwa na establish ni familia gani, kwa sababu kuna familia tu wamewekwa kule nyuma, hatujapewa fursa ya kuweza Hatujapewa fursa ya kuweza kutangamana nao ili niweze tu kuuliza ni familia gani. Kwa sasa tu hatutaki tu interfere na informations ama information ya maafisa kutoka kitengo cha usalama. Sia Sia anasema following live from Eldoret, anasema pole kwa familia. Thank you sana Enoch Kishero. Enoch Kishero anasema mimi niko Kikuyu. Asante sana Hon Andrew Kibet Kipekee MCA Kinyoro Ward anasema Mutia Koronyo. Oh, MCA Andrew Kipekee, good morning mheshimiwa. Mambo haya bwana yamekwisha kuta familia hii, basi nitakuwa najaribu kutafuta ni familia gani, alafu itakuwa ni nzuri. So asante sana mheshimiwa Andrew Kibet Kipekee, na tunasema kongole sana mheshimiwa kwa ile kazi ambayo unafanya na unafanyia watu kujituma kila siku kuhakikisha kwamba watu kutoka eneo lako pia wanapata haki jinsi ulivyokuahidia. Peter Kwalia Mara anasema sorry for the loss. Thank you sana Noah Kibet. Anasema Noah Kibet anasema nini? Noah Kibet anasema Kibe Arap Adek live from Mombasa, pole sana kwa familia. Abraham Chebon anasema pole sana, anasema Sergeant Chebon live from Mombasa. Kesis Emmanuel Mutio missing picture. Eric Kibet anasema watching live from Kaboyo. Ishmael Bokose anasema pole sana. So asante sana Muhamud. Vipi, ujambo kaka?
Niko poa, niko poa.
Habari ya sasa hivi? So habari gani inaendelea hivi? Unaweza tupasha tu ama ndio unafika fika?
Sina habari yote, ndio nafika sasa hivi.
Ehe, asante sana.
Sisi hapa my friend tuko na uchungu sana.
Ehe, hebu ongea.
Mama kuangamizwa pasipo ya nia yote mbaya.
Ehe.
My friend, mama aliyezaa watu na ako na watoto wake, watoto muhimu sana, wameenda shule na kuja kunyongwa na mtoto mdogo ambaye hata kwa leo saa hii mimi siwezi kuelezea jina yake.
Ni familia gani?
Nimeambiwa tu kwamba there is somebody huko na kule ambapo sijui.
Okay, sasa usieleze usieleze kwa sababu mambo haya bado yako chini ya uchunguzi.
Yes.
So asante sana kwa habari hiyo.
Yes.
Steven Mosonga anasema following live from Moyale Mutia missing picture.
Hatujafurahia jambo hilo.
Clara Kips anasema pole sana. Loyelo Isaac anasema what is happening? Ndakuwa nasoma ujumbe huo. Ujumbe huo bado una load vizuri. What is happening in my home place? Isaac Iwoyolo from Nairobi Makadara watching live. So mambo hapa bwana Loyelo, mambo hapa kidogo yameleta shida baada ya basi gogo ama mama mwenye umri wa miaka 50 namna hii kuvumaniwa na hatimaye kuuawa. Nasikia aliuawa kwa kunyongwa. Alafu pia inasemekana kuwa alitolewa ndani ya nyumba yake akapelekwa pale kwa mahindi. So hatujui nini basi kiliweza kufanyika pale, lakini sitaki kueleza zaidi kwa sababu gani? Bado information, bado uchunguzi unaendelea. Winsa Cherop, asante sana Winsa Cherop. Winsa Cherop Senior anasema following live from Chebwek Market, anasema so sad. Mutia Misi. Ni familia gani kama mnaweza jua? Familia gani?
Mzee wa boma inaitwa Boweni.
Bowen, eh? Okay, sawa. Thank you Mutia. Mutia Kapkonyo, Mutia Kapkonyo. Thank you. Thank you very much. So mpenzi mtazamaji, jinsi tu unavyoona macho za watu hapa yanaendelea tu kulengalengwa tu na machozi kuashiria basi kwa kweli mambo hapa sio mazuri na sia bado unaendelea. Immaculate Chemtai kutoka United States of America. Good morning from Kenya. How is United States of America? Immaculate Chemtai bwana, habari mbaya kwa watu wa Elkesin baada basi kuamkia habari hii mbaya kuwa mama huyo katika boma hili amekwisha uawa. Kennedy Kiprop Kortek anasema pole sana, watching live from Nairobi. Abigail Woyelo anasema watching live from Mombasa, pole sana watu wa nyumbani. Kiprop Isaac anasema watching from Kisii Town. Mutia Misenkorere the street boy anasema pole sana familia. So nitazidi tu kupiga kambi hapa. Yes, nitazidi kupiga kambi hapa ili nizidi tu kukuletea habari kamili jinsi tu mambo yatakavyokuwa yakiendelea. Mjambo mami. Ehe, unaweza ongea kidogo, habari yako? Ehe, okay, sasa wakati mwingine mambo ya mtandao inakuwa ni ngumu. Asante sana.
Basi nitazidi tu kupiga kambi hapa. Endelea tu kutuma pole zako mpenzi mtazamaji, endelea tu kutuma pole zako kadri ya uwezo wako, alafu tutakuwa tunasema pole kwa familia hii kwa haya mambo ambaye yamekwisha tokea. So stay tuned to SPK Channel Kenya ambayo itazidi tu kukuletea habari hii mbashara kabisa, moja kwa moja. Kwa sasa maafisa kutoka kitengo cha usalama wamo mle ndani kuhakikisha kwamba kila kitu ki shwari, na kwa sasa sisi tumekwisha fungiwa huku nje na usalama umekwisha kita mahali hapa, usalama umewekwa hapa kabisa, so hakuna mtu ata trespass kuingia pale kwenda kuinterfere na chenye wanafanya. Asante sana kijana wa Mount Elgon, anasema watching you live from Mount Elgon, Kapsokwony. Hapo ni wapi? Hapa ni Elkesim. Hapa ni Elkesim bwana, Elkesim. Alright, asante sana Abanas Kizito, Abanas Kizito. Abanas Kizito anasema watching from Vihiga, pole kwa yaliyotokea. Thank you sana. Wilfred Wanjala anasema watching from Bungoma, pole sana. Moses Kibet Cheseba anasema pole sana kwa familia, Mungu awafariji. Watching live from Kaptelelio. Nicholas Kibiego anasema very sad, very sad. Otherwise, good work my people, watching you live from Chwele, Bungoma. Thank you sana Nicholas Kibiego. Brian Mosobo, Brian Mosobo, asante sana Brian Mosobo, anasema guy, that is my aunt. Okay, sasa pole pole, mutyo, mutyo man, mutyo. Morei Olesekete, thank you sana. Evans Ngeywa anasema, Evans Ngeywa anasema nikiwa wapi? Sasawa Kororia Sami, thank you sana. Kiprop Lawendi, mutyo Kapkonyo. Alright, asante sana na samahani kwa Mukshi, samahani kwa Mukshi pale. Tengwer Eric Wesonga anasema Moses Kibet Chesebe kutoka katika kitengo Tengwer Emmanuel Saekwa, thank you sana. Anaitwa Newsam Kiptoo, thank you sana. Ujumbe nyingi sana ndio maana unaona napita pita tu kwa majina. Newton Kiptoo anasema watching live from Embu University, so sad. Edward Kiprop Laiboja anasema Kenya nchi yetu kwa kweli. Shami Shamila anasema pole sana, watching you live from Saboti. Brandon Maneno, mutyo, mutyo mising. So mpenzi mtazamaji, nitazidi tu kupiga kambi hapa, alafu nitazidi tu kukuletea habari. So jinsi tu unavyoona, unaona watu kwa kweli wanashangaa na so hivyo ndivyo mambo ilivyo. So tunasema ni asanteni sana na tuendelee tu kufuatilia SPK Channel Kenya, na hali ya taharuki bado tu imetanda tu mahali hapa jinsi tunavyoona. Sami Murambi anasema Sami Murambi from Kapenguria Murkwichi. Roshen Kemboi anasema pole sana kwa familia, mutyo mising. Kimtai ndio anasema pole sana kwa tukio. Tengwere Emmanuel Saekwa, very sad. Asanteni sana. So mpenzi mtazamaji, hivyo ndivyo hali ilivyo. Mimi kama Mr. SPK Channel Kenya bado tu nazidi kusema makiwa kwa familia na marafiki. So jinsi tunavyoona, hali ya wasiwasi tu na sia bado inaendelea kutanda tu mahali hapa, na sitaweza kusema ni nani, lakini wananchi wanasema aliyefanya tendo hilo anajulikana, na ndio unaona hamaki ya watu unaenda juu zaidi, lakini kwa sasa tumewachia kitengo cha usalama waendeleze uchunguzi wao, alafu watatupatia final report, alafu bila shaka sheria utachukua mkondo wake. David Chepkorom, asante sana David Chepkorom, anasema Hon Andrew Kibet Kiberenge kipekee, anasema MCA Kinyoro Ward, hii maneno kiongozi sio mzuri kabisa. Asante sana David Chepkorom, kwa kweli mheshimiwa ako hapo, mheshimiwa ako hapo, nimekwisha kumwona. So mheshimiwa, kama kutakuwa na mahojiano zaidi, nitakuja kwenye ofisi yako, alafu tuone security ya hii area itakuwa namna gani. So mpenzi mtazamaji, tuzidi tu kufanya nini? Kufuatilia SPK Channel Kenya, alafu tutapata tu habari kamili ni nini kitajiri baadaye. Kwa sasa maafisa wa polisi wanaendelea kufanya uchunguzi mle ndani.
Alafu kila kitu itakuwa shwari. Winsa Cherop, asante sana Winsa Cherop. Anasema live from Solomon Juma. Solomon Juma anasema we say sorry, mshukiwa apigwa. Sitasoma ujumbe huyo. Newson Kiptoo anasema Sami Kiptoo from St James. Moses Wafula anasema pole. David Chepkorom, tunashukuru sana kama Mheshimiwa Andrew Kipekee amefika hapo. No, sijasema amefika, labda basi amefika, lakini sijamuona, lakini sijaweza kumuona mheshimiwa Kipekee, lakini alikuwa kwenye online ako anatazama moja kwa moja kupitia kwenye mtandao huu wa SPK Channel Kenya. So sijasema mheshimiwa amefika hapa, lakini ako kwenye online ako anatazama jinsi mambo haya yanaendelea. David Chepkorom Levi si kuku, asante sana. Tila Masai anasema we Machewa side gani? Machewa upande wa Elkesim bwana Elkesim. Tila Masai anasema Boston B what? Umeona hii? Okay, asante sana. Miriam Lagara anasema huko ni wapi? Leye, huko ni maeneo ya Elkesim. Ni Elkesim eh? Ni Elkesim Machewa. Aha, Elkesim Machewa. Asanteni sana. Fidel Korir anasema kitongoji cha usalama meaning. Aha. Alright, nikisema kitengo cha usalama inamaanisha ya kwamba kutoka kile kitengo cha kufanya uchunguzi na kubainisha wale madirectorate from the crime scene ndio wamekwisha fika maeneo haya, na pia maafisa wa polisi kutoka vitengo tofauti tofauti wamekwisha fika mahali hapa. Asante, endelea tu kudundisha ujumbe, nitakuwa tunafanya fanya mambo hapa nikikujulisha tu ni nini kitakuwa kinaendelea. Jinsi tu unavyoona ni maafisa wa polisi wanaendelea kushikilia doria hapa kuhakikisha kwamba kila kitu ki shwari. Bebsi Joma Moka anasema Nancy Koech, thank you sana, pole kwa familia, so painful. Eric, asante sana. Eric Kibet anasema pole sana. Brown Kiprop anasema live from Nakuru. Thank you sana, thank you sana. So
Ukuaji wako Kenya, kushika na mikono wakipanda pole
Alright, okay. So hivyo ndivyo hali ilivyo. So stay tuned to SPK Channel Kenya, mpenzi mtazamaji, nitakuwa tunakuletea habari zaidi jinsi mambo tu yatakavyokuwa yakiendelea, jinsi tu unavyoona ni maafisa wa polisi kutoka vitengo tofauti tofauti tayari wamekwisha kita kambi mahali hapa ili kuweza kuestablish ni nini kiliweza kupelekea. So hatujabainisha ni nini ndicho kilichopelekea kifo chake, lakini basi ni
Wewe bado unaenda nini hapa?
So hivyo ndivyo hali ilivyo. Nitakuwa naingia mle ndani nione ni wapi ndio tukio hili liliweza kutokea. So stay tuned to SPK Channel Kenya. So aha, ni wapi ndio wanapiga nduru? Okay. Aha. Okay. Alright, so mpenzi mtazamaji, hivyo ndivyo hali ilivyo.
Nami tu nitazidi tu kupiga kambi hapa. Nimekwisha toka mle ndani, lakini sia tu bado inaendelea kutanda kwa sababu familia ya karibu wamekwisha ruhusiwa waende waone ule mwili pale ndani. Ndio unasikia kwamba kuna mayowe na kuna tu kule kuamini tu ya kuwa kwa kweli amekwisha uawa. Basi mpenzi mtazamaji, mimi kama mwana SPK Channel Kenya nasema kwa kweli ni uchungu na ni uchungu zaidi ya sana. Habari tu inayonifikia kwenye meza yangu ya habari ni kuwa kuna mambo tu yalikuwa yanaendelea ndani ya mahindi pale, na ndio unaona maafisa kutoka kitengo cha ujasusi wanaendelea kufanya basi investigation pale, na hakuna mtu basi anaruhusiwa kufika mahali pale. So kama tu unaweza ona kwa umbali, utaona ni maafisa kutoka kitengo cha investigation ama ujasusi ndio wanaendelea kufanya tu mambo yao pale. So naarifiwa kwamba huenda basi maafa ulifanyika mahali pale, alafu kisha mwili ukapelekwa ndani ya nyumba na ukafungwa tu vizuri, lakini ikawa ni bahati mbaya kwa yule mshukiwa, akawacha kifunguo kwenye lango. So ndio maana maafisa wa polisi wamepata kifunguo hapo tu ikiwa kwa mlango. Yes. So ni nani yako hapo ndani? Okay, sawa sawa. Mimi nafikiri ni mshukiwa ndio. Okay, sawa sawa. Okay. All right. So wewe unatoka huko?
Natoka chini bondeni.
Oh, bondeni. Okay, sawa sawa. Regan Emrotich anasema watching live from Kaptama. Asante sana Regan. Umsalimie sana Mama Ivy. Umsalimu sana Esther Matei. Esther Matei anasema God cover our family. Anasema God cover our families. We are tired of typing rest in peace every day. Forgive us. Kwa kweli ni nzito na kwa kweli Matei haujakosea kwa kweli kuandika rest in peace, rest in peace every now and then kwa mambo kama haya pia haileti shangwe na haileti raha kabisa kwa yule ambaye tu anafanya intentionally. Unajua hata ni afadhali mtu agonjeke hata angalau wiki moja, wiki mbili, at least wanajua kwa kweli huyu mtu amegonjeka, wanaweza sema kwa kweli apumzike. Lakini hii ya ghafla ambaye basi ni mipango ya mtu binafsi ndio inapelekea kuchukua uhai wa mtu, kwa kweli sheria lazima ichukue mkondo wake vizuri. Kimaiwa Kelly anasema si ujibu maswali Mr. SPK Channel Kenya. Okay, ulikuwa umeuliza swali gani hapo Kimaiwa? Hebu niulize tena. Ni samahani, ujumbe nyingi sana hapo na sitaweza kuidurusu ujumbe zote, lakini basi nikakuwa ni vizuri basi uregelee swali lako, alafu basi nitakuwa na kujibu. Abi Chebet anasema pole sana, watching live from Kiminini. Gideon Bowen anasema live from Kiptiroko, rest in peace mama. Ehe, Newson Kipto anasema watching live from Embu University, pole sana kwa familia. Nancy Koech anasema signal mbaya, watching from Thika. Kwa sasa nimekwisha regea kwenye signal na mimi nafikiri kila kitu kishwari. Mutio momo, Mutio, Mutio. Unaitwa nani mama?
Naitwa Jane.
Ehe. Tukio hili lilitoka saa ngapi? Hapa kwanza ni wapi?
Hapa ni kwa
Ehe. Jambo hili lilitokea saa ngapi?
Ni kama ni usiku kwa sababu tumeambiwa tu, tumejua asubuhi.
Ehe. Okay. Sawa sawa. So
Huyu ni mke wa kijana wangu.
Ni mke wa huyu?
Wa kijana wangu Mwenye amelala.
Okay. Okay.
Tumekuja tu asubuhi kama
So sad. Alright. Hata namna ya kuhoji inakuwa ni ngumu kidogo. Inakuwa ni ngumu. Viola, asante sana mjukuu wa Thimona, asante sana watching live. Kimaiwa Kelly anasema anauliza. Okay, ujumbe nyingi sana Kelly, ujumbe nyingi sana hata tayari imekwisha pita. Nilitaka nisome Kelly. Kelly, sijui utanisaidia swali hilo tena. Nisaidie tu swali hilo limekwisha enda, yani ujumbe nyingi sana ya kusema pole. Winnie Chebosis, asante sana. Ken Chemlei anasema mimi ni Ken Chemlei watching live from Nairobi. Thanks so much SPK Channel Kenya, you are doing good job. Thank you sana. Brafini Cheboshon anasema Junior, ni Kevin from Kapsoen watching live from wapi?
Anasema watching live, pole sana. Kennedy Kimtai anasema live from Migori. Just Cha AB anasema, Just AB anasema makio kwa familia, so sad, for God forbid. Zach Mo Ndiwa, rest in peace. Say Peter anasema what's very unfortunate and sad. Newton Labu anasema nini mbaya? Newton Labu, Newton Labu, hapa tulipo ni mahali panajulikana kama Elkesim. Elkesim Chemichemi, si ndio eh? Elkesim Chemichemi, ambapo basi kuna matukio yalitokea usiku wa kuamkia leo, ambapo basi kuna mama mwenye anaweza kuwa wa umri gani hivi?
45.
Naambiwa alizaliwa mwaka wa 1978 hivi. Basi nikipiga roughly basi ni kitu kama 47 years, ambapo basi alikwisha uawa. Yes, aliuawa. So mpenzi mtazamaji, bado tunazidi tu kupiga kambi hapa. So Newton Labu, hiyo ndio maneno ni tanzia tu, si tanzia, lakini ni hali ya taharuki bado tu unaendelea kutanda katika eneo hili ya Elkesim Chemchemi, baada ya mama mmoja kupatikana ndani ya jumba lake kama tayari amekwisha uawa. Na mimi mwenyewe kama Mr. SPK Channel Kenya nimeingia pale ndani, nimekwisha shuhudiwa na ako na kamba, basi ako na kamba kwenye shingo lake. Hiyo basi ni ishara thibitisho kusema kwamba alinyongwa na naambiwa baada ya kufanya hayo matendo yote mabaya akaja akafunga mlango na kusahau kifunguu kwa mlango, so hakuweza kuenda na kifunguu, lakini basi maafisa wa polisi tayari wako na vifunguu hivyo na itawasaidia sana ili mshukiwa kupatikana. Newton Labu, asante kwa ujumbe wako, thank you sana. Clara Kips anasema watching live from Nairobi, salamia my Uncle Mohamed, enda kuna msalimu. Saddam Kebe anasema watching from Kainuk, pole sana, rest in peace. Kainuk ni wapi? Kainuk. Okay, Kainuk ni Baringo eh? Okay. Sawa sawa, so stay tuned to SPK Channel Kenya, mpenzi mtazamaji, na hivyo ndivyo hali ilivyo. Kongoi sana Pastor, unaweza tupeana pole zako kwa familia hii, na tunasema kwa kweli mambo kama haya, wewe kama mtumishi huwa mnaikashifu namna gani?
Kwanza nimekasirika sana kwa sababu huyu ambaye ameuawa ni shemeji yangu, the wife of my brother. Apart from me being the pastor, I also say those ones ambao walifanya hiyo mambo, askari na serikali wapate kuwatafuta na let them be booked so that they may face the law. But it is something ambayo imetuhuzunisha na tunalia. By now we are crying because of what has happened.
Okay. Mutio Pastor, mutio kwa kweli, mutio kwa kumpoteza shemeji. So mpenzi mtazamaji, hivyo ndivyo hali ilivyo. Thank you sana. So hawa ni maafisa kutoka kitengo cha ujasusi, ndio wametoka mle kwenye shamba ambapo basi mambo yale yaliweza kufanyika. Kimayua Kelly anasema ndio nasoma tena statement yako, it is contradicting. Una okay. Kennedy Kelly, Kennedy Kelly, my statement is very clear eh? It doesn't contradict in any way. Nasema ya kwamba maeneo, wacha niseme polepole ndio uelewe. Maeneo ya Elkesim kuna tukio ya maafa ilifanyika. Mama mmoja aliuawa kuamkia usiku wa leo. Baada ya hapo nikasema maafisa wa polisi wamekwisha fika kwa ground kuhakikisha ya kwamba na kufanya ile investigation yao. Sija contradict, okay?
Newton Kiptoo anasema salimu, anasema Sami Kiptoo from St. James Bondeni, currently in Embu County. Anasema the blood of an innocent mother cries out and those behind her death shall be judged without mercy. Kwa kweli kabisa, Newton Kiptoo. Yes, anasema it's culto, anasema wo show, anasema so sad. Elia Jomba anasema just can't imagine this. Kwa kweli hii ni sio kitu ambaye kidogo tu nipite mami, kidogo tu nipite nifike pale ambapo basi inasemekana ya kwamba mama huyu aliletwa mpaka mahali hapa, alafu akanyongewa hapa, akarudisha tena kwa nyumba. So hatujui, tumewachia tu maafisa kidogo tu hivi, tumewachia maafisa kutoka
Hiyo carrier bag haijulikani iko na nini ndani.
Usishike.
Damu.
Kumikite nyele. Haki jameni, si wangeiba tu vitu kwa hii nyumba na wawachie huyu mtu na wamwache.
Wangebeba tu vyote, wangetuachia mshiriki
Alright, mimi mpaka hapo sitaweza kuzungumza mengi, mpenzi mtazamaji. Mimi tu langu ni kukuonyesha jinsi tu mambo yanavyoendelea. Basi tumewachia tu kitengo maalum waweze kufanya their thorough investigation, ndio watatupatia majibu baadaye baadaye. Gideon Bowen anasema aliuawa kwa nyumba ama shamba? Basi so Gideon Bowen, habari tu ambaye basi nimekwisha pata kwa sasa ni kuwa mama huyu aliuawa mahali hapa. Mama huyu aliuawa mahali hapa, na kuna kitendo tu kidogo tu ambaye bado inanichanganya kwa sababu hapa walikata mahindi wakatandika juu, kulikuwa na mabati, kulikuwa na macarrier bags. So inaaminika kuwa mama huyu basi kabla ya kuuawa labda kuna mambo moja mbili iliendelea, alafu baada ya hapo wakamnyongea hapa kwa sababu kuna kamba iko kwa shingo yake. Kuna kamba iko kwa shingo yake. Basi inaaminika kuwa aliuawa mahali hapa kabla kupelekwa kwa nyumba yake. So aliuawa kwanza mahali hapa, alafu akapelekwa straight away mpaka kwa bedroom yake. So kupelekwa kwa bedroom yake, na mshukiwa akatoka vizuri na akalock mlango kwa mlango. So sad and disturbing. It is really, really disturbing. Scovia Cheptek anasema Brian Mosoba, auntie yako mgani please? Aha. Bibe Jemo Moazi, asante sana, anasema Moazi watching live from Kilifi. Condolence to the family as MP Saboti Ward 2027 home place Koi Koi. Thank you. Devas Ngeyo anasema live nikiwa Kitale Senendet Hotel na kudundisha pale michoro yenye ishara ya kulia. Basi mpenzi mtazamaji, hivyo ndivyo hali ilivyo, na tutaendelea tu kupiga kambi mahali hapa. Habari ya leo, unaitwa nani mama? Wewe ni jirani ama?
Niko mbali bondeni.
Uko mbali bondeni, pia wewe umekuja tu kushuhudia mambo kama hii. Wewe kama mama mzazi ambaye kwa kweli unaona mama mwenzako ameuawa, unaweza kashifu aje tukio hili?
Ni uchungu sana. Naona uchungu kabisa.
Na ungependa kuambia nini wale wahuni ambaye kidogo wanakuja kuvuruga amani ya watu?
Vijana kama hao wakipatikana wauawe tu.
Yaani kwa ule, hiyo ni maoni yako, wakipatikana wauawe.
Wauawe tu. Kwa sababu watatumaliza sisi na.
Okay, sawa sawa. Basi hiyo basi ni maoni yake, ni maoni yake. Unasema unaitwa nani mami? Mildred. Asante sana. Cheptap Noibei kama Kap Kamar. Asante sana Cheptap Noibei Kap Kamar anasema watching from Eldoret. Asante sana. So Cheptap Noibei Kap Kamar, najua sasa ndio unaingia kwenye online. Kwa sasa niko maeneo ya Elkesim, Chemichemi kukuletea habari hii kwa sababu kuna maafa yalifanyika usiku wa kuamkia leo. Asante sana kaka Wewe kama kijana ambaye ni Gen Z ambaye anajituma kila wakati kuhakikisha kwamba unajipatia riziki ya kwako, basi nataka utumie fursa hii kukashifu mambo ambayo yameweza kutokea hapa maeneo ya Ilkesim.
Kwa majina naitwa Eli Korir. Ningependa kulaani kitendo ambacho kimefanyika. Na ningependa kuomba asasi za usalama ambao wanashika doria katika eneo hili. Kuna, they are very incompetent. Ningependa kurai serikali kuu kama inawezekana, wafanye changes kwa asasi za security, maana wamezembea kazi. Maana huyu mama kuuliwa, it was out of the incompetence of the security organs. So mimi ningependa kukulaani kitendo hicho, maana huyu mama ni jirani, tumekaa na yeye. Mama amekuwa mshupavu sana, amekuwa mwanabiashara na alikuwa mama mzuri sana. So sisi kama wakazi wa Machewa tuko na huzuni mwingi sana kwa kitendo ambacho kimefanyika.
Alright, asante sana. Wewe kama mwana Gen Z ambaye anajituma kila siku, ungependa nini kuambia maafisa wale katika kitengo cha usalama?
Ningependa kurai maafisa wa kitengo cha usalama, kwa maana wamezembea. Wanafaa wakuwe na ile inaitwa intelligence system, yani kuwa na wale ujasusi. They should work with kama nyumba kumi na wale wazee wa kijiji ndio waweze kuweka security apparatus ziko sawa, kwa maana they should also involve what we call the community policing, kusaidiana na raia kuweka security.
Okay. Sawa sawa, asante. Unasema jina nani?
Kwa majina ni Eli Korir.
Eli Korir. Asante sana Eli Korir, ambaye anasema kwa kweli wale wahuni ambaye kidogo wanakaa kusumbua watu, basi wakutane na mkono wa sheria. So asanteni sana. Simatwa, asante sana Simatwa Cherop. Ujumbe sana ni nyingi, utanisamea kama sitaweza kusoma ujumbe wako. Simatwa Cherop, nimekwisha kuona. Naomi Chebet, asante sana Naomi Chebet, nimekwisha kuona. Anasema pole sana kwa familia, watching live from Nairobi. Melzan Sichei anasema, "What's wrong?" Melzan Sichei, bado Melzan Sichei, kuna tukio ya maafa uliweza kutokea usiku wa kuamkia leo katika eneo hili ya 2027. Anasema ni, aha, anasema condolences to the family, so stay tuned to SPK Channel Kenya. Nami ndazidi tu kupiga kambi hapa ili niweze tu kukuletea habari kamili jinsi tu mambo yatakavyokuwa yakiendelea. So stay tuned to SPK Channel Kenya. So jinsi tu bado tunaona watu bado tu wametamauka tu, hawajui waanzie wapi, nini. So stay tuned to SPK Channel Kenya, mpenzi mtazamaji, na hivyo ndivyo hali ipo katika boma hili. Alright, Lokome TV Kenya anasema good job SPK, thank you sana. Drillian Kibet, thank you sana. Ndazidi tu kutembea tembea namna hii ili nizidi tu kukuletea habari jinsi tu mambo yatakavyokuwa yakiendelea. Kwa kweli hapa umati wa watu bwana ni wengi wengi zaidi ambao wamekwisha fika kushuhudia matukio haya ambayo kwa kweli yamewacha wengi. Alright, endelea tu kurudisha ujumbe kwako mpenzi mtazamaji. Asante sana Doris S Chelagat anasema pole sana. Doris nani? Doris S Chelagat anasema pole sana. Lewis Louis anasema pole sana familia, watching live from Kiambu, Olkese in my home. Hapo ni majirani wangu, pole sana. Thank you sana kwa kweli. Lewis Louis, hii mambo bwana, ngumu sana bwana. Femi Sikirio, asante sana Femi Sikirio anasema pole sana. Lokome TV Kenya, accept my request SPK Channel Kenya. Nime accept bwana, nime accept, lazima tukufollow Lokome TV Kenya. Lokome bwana. Brenda Motol, asante sana, anasema so sad. Pia wewe Lokome TV, keep sharing SPK Channel Kenya. Sikirio Sikirio anasema pole sana marafiki wangu, mtu missing.
Kiplangat Alan Cherugut anasema makiwa kwa familia. Arap Kasawai, good job brother. But pole sana kwa familia. Mother Mako. Mother Mako anasema pole sana. Evans Trikoi anasema pole sana, watching from Endebess. Lydia Ndiema Ndiema anasema what has happened, tell us please. Naona tu watu ni wengi. Yes, Lydia Ndiema Ndiema. Asubuhi wa kuamkia leo kuna tukio ambayo imetokea papa hapa maeneo ya Ilkesim. Lydia Ndiema Ndiema, imetokea usiku wa leo, na chenye imetokea usiku wa leo ni mama mwenye umri wa miaka kadri ya miaka 50 mpaka 55 amepatikana ameuawa, na ndio unaona ya kwamba umati huu umekuja hapa, na mshukiwa inasemekana kuwa alifanya tukio hilo. Kwanza alikuja akatoa mama kwa nyumba na akampeleka pale katikati kwa mahindi, alafu hapo ndio sasa maafa ikafanyikia. Alafu baada ya huyu mama kuuawa, wakamleta kwenye nyumba lake. Baada ya kumleta kwenye nyumba yake, basi mimi kama Mr. SPK Channel Kenya nimeingia mle ndani, nimehakikisha kuna kamba lipo kwenye shingoni mwake. Basi ni ishara thibitisho kuwa mama huyu alinyongwa. Baada ya mshukiwa kuleta mama mwenda zake kwa nyumba na kumlalisha kwenye kitanda chake, na akarudi akafunga mlango. Kurudi kufunga mlango, akasahau ule kifunguo, na akajiendea zake. Basi hiyo ndiyo habari. Lydia Ndiema Ndiema, kama umeridhika utakuwa unaniambia. Cheptap Watson anasema so sad, Mungu awatie nguvu. Timothy Kwemoi anasema live from Nairobi, pole sana. Jacqueline Saekwa anasema pole sana. Yes, endelea tu kudundisha ujumbe wa kwako mpenzi mtazamaji, kadri ya uwezo wako, na watu wengi tu wanazidi kufika fika. Watu wengi wanazidi tu kufika fika, so ili waweze pia kuja kupiga pole. Kipruto Mang'usho, asante sana Kipruto Mang'usho. Nimekwisha kuona pale Kipruto Mang'usho anasema watching live from Kapsokwony. Lydia Ndiema Ndiema anasema we pole sana. Administrator, ujambo? Asante sana, tunasema mutyo, na pia unaweza tumia platform hii kukashifu kwa nguvu yale mambo ambayo yameendelea. Karibu sana administrator.
Yangu nasema pole sana kwa yale yote ambayo yalitokea hapa. Ni mambo ya kinyama ambaye inatakikana ikemewe kwa jamii yetu. Ni mambo ambaye ni ya uhalifu ambayo tunasema pole kwa jamii. Mama ambaye ni jirani, tunajua ni mfanyabiashara, tumempoteza, tunasema ni poleni sana.
Yes. Alright, asante sana administrator ambaye kwa kweli ni nzito, ukaona kashindwa kaanzia wapi hata, kwa sababu mambo kama haya yanashindwa watu kabisa, inashinda tutaanzia wapi hata tuzungumze tufanye nini, lakini tunasema mutia kabisa. Chema Cherogonya anasema we pole sana. Esther Wamanyo, asante sana Esther Wamanyo, nimekwisha kuona ujumbe wako kwako, umedundisha pale na umesema pole sana. Oliver Kachwai, asante sana Oliver Kachwai, anasema pole kwa familia, watching live from West Pokot. Habari ya West Pokot, Oliver Kachwai? Mimi nafikiri half time kidogo iko namna hii. Half time iko karibu, iko on the corner ya. Half time iko karibu sana, tunasema karibu nyumbani. Kevin Kip anasema pole sana kwa familia. Chemorion Klenda anasema Mungu wangu wasamehe, rest in peace mama. Enoch Shera anasema we ni jirani yangu kabisa. Anasema okay, Moim Walter, asante sana Moim Walter, anasema pole sana, watching from Qatar. John B Masai anasema pole sana. Mbuya Kibet anasema condemn this act in strongest term possible, mutyo. Philip Naibei anasema pole sana, watching from Homa Bay. Tiangs Grandson anasema pole sana, Tiangs Grandson. Endeleeni tu kudundisha ujumbe tukisema basi makiwa. Kwa sasa habari inayonifikia kwenye meza yangu ya habari ni kuwa wanangoja basi maafisa Wanangoja maafisa wale wa polisi kuja kutoa mwili ili mwili upelekwe kwenye makafani. Basi hiyo ndio habari ambayo ninapokea sasa, wanangoja tu basi. SPK Channel Kenya itazidi tu kupiga kambi hapa hadi pale ile gari special ile ya Land Cruiser ama Land Rover itakuja kuja kumtoa marehemu pale, alafu wampeleke kwenye makafani, alafu mambo mengine yanaweza kuwa inaweza kufuata, mambo mengine yatafuata. Faith Chelimo anasema pole sana kwa familia, wacha Mungu awafariji. Watching live from Birunda ni Chelimo Faith. Asante sana Faith Ino, asante sana. Paul Chonge, which family is this affected? Anasema tell to know. Basi nitakuwa natafuta familia, lakini nilikuwa najaribu kubana kidogo kwa sababu unajua mambo ya social media kidogo huwa inaleta mushi, labda kuna familia iko mbali, alafu unaweka familia mtu, na ndio unaona ya kwamba nimebana jina la mama marehemu mwenda zake, sijaweza kuweka, lakini ndio isileta ile kwa wale watu ambaye hawajapata habari. So utaniruhusu tu nisitamke saizi anatoka uko gani ama wapi, lakini yote tisa tunasema makiwa. Winnie Chemu anasema pole sana, watching from Riyadh, Saudi. Asante sana Winnie Chemu, ukiwa Riyadh, Saudi, keep sharing SPK Channel Kenya. Clear Chepkora anasema pole sana kwa familia. Chema Charogonya anasema woi, mutia mutia kweli. Asante sana Mheshimiwa Kipekee. Nimekwisha kuona Mheshimiwa Kipekee, nimekwisha kuona, thank you sana. Alafu Rapture TV, asante sana Rapture TV. Rapture TV nimekwisha kuona pale, uko standby kabisa. Asante sana Rankesh Meeno, thank you very much for choosing and staying tuned to SPK Channel Kenya. George K, thank you sana George K. Nimekwisha kuona Mbuya Kibet, asante sana huko kwenye mtandao pale. Delphine Delafin Musani, asante sana huko pale kwenye mtandao. Dan Chebonya, asante sana Dan Chebonya. Christine Ngeywa, asante sana Christine Ngeywa. Scovia Chepteek bado huko pale, asante sana. Nani mwingine pale? Kwenye ujumbe Kevin Kip anasema pole sana, live from Nairobi. Santres Mako anasema muti ya familia, anasema hawaonekania. Kipruto Mangusho, asante sana Kipruto, anasema pole ni SPK unaweza ingia ndani. Okay, Kipruto Mangusho rafiki wangu mkubwa, nimekwisha ingia mle ndani, lakini basi kwa ile sitaweza kuchukua picha ya mwenye ameuawa. Basi sheria pia inatuwekea limit kidogo. Evelyn Matum anasema pole sana jamii. Calypso Damako anasema makio kwa familia. Gentle Achwet, thank you, thank you sana. Basi hivyo ndivyo shughuli ilivyo, mpenzi mtazamaji, so stay tuned to SPK Channel Kenya ambaye itazidi tu kupiga kambi hapa, itazidi tu kupiga kambi hapa kadri ya uwezo wangu. Jerisa Chwet, thank you sana. Eno Kishero, na kudundisha pale ishara ya kuonyesha ni kulia. So
Umeona hapo? Umeona? Eh?
Na kuna watu wanakuona ni live.
Mimi.
Eh.
Oh, ni sawa.
Hey.
Aliendaje?
Wewe fuatilia tu pole pole.
Kwa shingo ukiwa ndani ndio utamwona upande ule amedungwa.
Alright. So mpenzi mtazamaji, hivyo ndivyo hali ilivyo. Hisia tu bado inaendelea kutanda. Yes, hisia bado tu inaendelea kutanda. Ruth Ndiema Chema anasema what's happened, please update. Thank you sana, ndio maana niko hapa kwa ajili yako Ruth. Basi ni maafa tu ambaye yametokea usiku wa kuamkia leo na tunakashifu sana mambo haya. Asante sana Chief. Unaweza tumia tu fursa hii kukashifu tu maafa haya ambayo imefanyika, iwaje tu ingawaje hutaongea sana.
Asante, nimepata habari kwa huzuni. Ni jambo ambalo hatukuweza kufurahia kama wenyeji wa hapa. Tunalaani hiyo kitendo, maana aliyekitenda tayari ameshikwa na wacha vyombo vya habari imshughulikie jinsi inavyohitajika. Kwa hivyo naomba wenyeji wangu watulie na uchunguzi ifanyiwe ili watu hao wote waletwe mbele, sheria iwachukulie hatua. Asante. Mungu awabariki.
Thank you sana. Huyo ni chief wa eneo hili ambaye kwa kweli amesema wacha sheria itachukua mkondo wake, na tayari maafisa kutoka kitengo cha ujasusi walikwisha fika hapa mapema na wanaendeleza tu uchunguzi wao, na kwa sasa tu gari maalum wako wanangoja tu, wanangoja gari maalum ili mwili wake uondolewe papa hapa chumba anaitwa Chelaba Niva anasema pole sana. Cynthia Mutua anasema this is so painful. Mama Levi aki watching live from Kiambu. Asante sana. Newton Labu, asante sana Newton Labu. Newton Labu anasema nini pale? Anasema mshukiwa ni nani? Kwa sasa hatujaweka paruanja ati mshukiwa nani, lakini maafisa kutoka kitengo cha usalama tayari wamekwisha ingia kwa ground na bado wako ground, jinsi unavyoona afisa huyu ako hapa, basi wamechukua tu stakabadhi muhimu ambayo itawasaidia kufanya nini? Kufanya ule uchunguzi wao vizuri. So kwa sasa mshukiwa hajatiwa mbaroni na hajajulikana nani, lakini ni mambo tu ambayo wanaenda kufanya basi investigation, alafu baadaye watatujuza. Ruth Ngaina Chema anasema pole sana kwa familia, watching live from Eldoret. Priska Ngeywa anasema so sad indeed. So what Jesus and so what's happening? Thank you sana. Basi utaona tu watu wanaingia mle ndani, watu.
Yaani kaka, basi hiyo information kama wako ndani, kuna wenye amepaki gari hapo katikati kabisa ya njia akuja atoe ili ndio apishe zingine.
Okay. Alright, so mpenzi mtazamaji, hivyo ndivyo hali ilivyo. Yes, tutazidi tu kupiga kambi hapa kadri ya uwezo wetu. Hii ndio kile kifaa kifunguu ambaye nilikuwa nakuambia kwamba mshukiwa alifunga tu mlango vizuri na akawacha kwenye lango hili ikiwa tu hivyo hivyo. So aliwacha tu ikiwa hivi kwenye lango hiyo.
Kwa simu, kwa simu.
So stay tuned to SPK Channel Kenya ambaye itaendelea kukupatia habari zaidi. So Mpenzi mtazamaji, hivyo ndivyo hali ilivyo katika maeneo haya ambapo tunazidi tu kukuletea habari hii moja kwa moja. So stay tuned to SPK Channel Kenya. Alan Rutos anasema pole familia, watching live from Lamu. Tere Tere anasema Mutio missing family so painful. Masai Nixon Kwemoi anasema it is so painful indeed. Watching live from Chesinende. Stella Chelagat anasema lakini akipatikana msimwache. Okay, sawa sawa. So hivyo ndivyo hali ilivyo. So tutazidi tu kupiga kambi hapa ili nizidi tu kukuletea habari zaidi. Newton Kiprop, asante sana Newton, asante, nilikuwa nimeonyesha. Asante sana Newton. Asante sana Newton. Anaitwa Newton nani? Anaitwa Newton Kiprop anasema pole sana familia, live from Nairobi. Robinson Temoi anasema watching live from KPA. Asante sana Cherop. Chep anasema so sad watching live from Majimeru. Thank you sana. So mpenzi mtazamaji, hivyo ndivyo unashare, alafu kila kitu itakuwa shwari kabisa. So stay tuned to SPK Channel Kenya ambaye tu itazidi kukuletea habari hii mbashara kabisa moja kwa moja. So mpenzi mtazamaji, hivyo ndivyo hali ilivyo. Cherope Chep anasema so sad watching from Majimeru, Kibet. Kibet nani? Aha. Kibet Kasam Newton, asante sana Kibet Newton. Anasema nini pale? Ujumbe wako umepita bwana, ujumbe nyingi. Winnie Chemu, Karen Olenyo anasema pole sana kwa familia, ni uchungu. Geoffrey Temoi, so painful. Peter AKS, so painful watching live from Eldoret. Max Kips, yes. Aha. Max Kips anasema maeneo haya ndiyo wapi? Ni Elkesim, Elkesim bwana, Elkesim ambapo matukio haya bwana yalitokea usiku wa kuamkia leo. So stay tuned to SPK Channel Kenya ambaye itazidi tu kupiga kambi hapa, alafu kila kitu. Alright, alafu kila kitu itakuwa shwari. Aha, Lulu Hassan, asante sana Lulu Hassan. Mark Kips anasema maeneo hapa ni wapi? Hapa ni Elkesim, Elkesim. Elkesim bwana, Elkesim ambapo bado tunasema pole. Lulu Hassan anasema pole sana, tuweke Mungu mbele. Ni Lulu Hassan yupi? Yule wa Citizen TV au vipi? Okay, asante, asante sana Lulu Hassan. Lulu Hassan. MC Levi anasema pole sana kwa familia, watching live from Eldoret. David Marangacha anasema pole sana. Nimekwisha kuona David Marangacha, jinsi tu unavyoona watu wanaingia mle ndani. Watu wanaingia mle ndani kutoka bwana, hawaamini kabisa, hawaamini kabisa. So stay tuned to SPK Channel Kenya. Ngeywa Ngeywa anasema siamini kitu, I'm really disappointed. Rest in peace Mama Abi. Kwa kweli hii ni ngumu sana Ngeywa. Ngeywa kabisa hii. So disturbing, so disturbing. Mutio Ngeywa. Naomi Chesang anasema ni kwa nini basi hawajabaini ni kwa nini, ni nini kilipelekea kifo cha mama huyu kufikia mahali ambapo amefika sasa hivi, kwa sababu hayuko pamoja nasi. Basi kiini haijashughulikiwa, haijajulikana ni kwa nini. Basi na ndio maana nikakwambia investigations bado inaendelea kwa sasa, na mshukiwa yeyote hajashikwa na hajatambuliwa, lakini tumewachia haya yote kitengo cha ujasusi. Bado wako hapa, bado wako kwenye field kuhakikisha kwamba wanafanya uchunguzi. Newton Kiprop, Lewis Kips Masai anasema so painful. Doreen Wafula, so painful. Anasema I'm watching live from Nairobi. Sorry to the family. Bernard Wambua, thank you sana Bernard Wambua, anasema pole sana Ngeywa. Bernard Wambua ni yule anataka u-MP Saboti. Mheshimiwa, kila la heri. Ruth Ngaina Chem anasema mnaweza tuonyesha video please?
Okay, sawa sawa, lakini hatuwezi saizi tukaonyesha video ya mwendazake kwa sababu pia hiyo sheria hairuhusu tuchukue picha maiti, hiyo pia mnajua, so nikichukua itakuwa ni mambo mengine. Newton anaitwa Newsam Silas Kiprop anasema, "What's up SPK Channel Kenya?" Kwa sasa administrator Solo Hospital Limited ni kuwa maeneo ya Elkesim Chemichemi waliamkia tukio ambayo si ya kawaida. Waliamkia tukio ambacho kiliwacha wengi vinywa wazi. Kwa sababu gani? Mwanamke mwenye umri wa miaka 50 kapatikana ndani ya chumba lake kama tayari amekwisha nyongwa na ameuawa tayari. Na ndio unaona umati huu umesimama hapa basi kutathmini tu na kuhakikisha tu kweli kama amekwisha lala au vipi. Basi naambiwa washukiwa hawa hawajaweza kutajwa, lakini inasemekana kuwa maafa haya yalifanyika mle shambani, alafu baadaye wakaleta mwili ndani ya nyumba yake. Hii ni nzito kweli, administrator. Kalexie Muli anasema, "What's happened?" Kibet Hasam Newton from Siaya Live. Ishmael Bokose, rest in peace mama. Thank you sana. Basi mpenzi mtazamaji, hivyo ndivyo hali ilivyo, so stay tuned to SPK Channel Kenya. Dan Korir, asante sana Dan Korir ambayo wana watch SPK Channel Kenya. Chemu K, asante sana, nimekwisha kuona pale. Florence Mabwanga, thank you sana. Arap Kogo Moses anasema pole sana Tala. Tala Boy anasema rest in peace mama. Thank you sana. Nitajataja tu Cheptarus Burman, asante sana Cheptarus Burman. Nimekwisha kuona pale kwenye online ya Let's Kalto anasema so painful Kapkonyo. Kabo Wen lala salama mama Chero. Lilian Chepkemol anasema ni Lilian from Kitawabai, but watching from Isinya Kajiado, pole sana. Arap Kogo Mose anasema live from wapi? Anasema live from Eldoret. Brenda Brandi anasema meaning. So Augustine Chelogoi anasema Chelogoi Kip anasema from Kenya, Nairobi, live from, anasema pole sana. Milka Chamasa anasema pole sana, watching live from Nairobi. Clara Kesis anasema salamia Mama Dibo. All right. Umekwisha salamika eh? Mama Dibo huyo kwa kweli ni Mama Dibo, asante sana. So stay tuned to SPK Channel Kenya, mpenzi mtazamaji, mpaka basi ila wakati ambapo basi mwili utakuja kuchukuliwa. Asante sana Chifu, jambo. Mwaite pole tu, pick up kauyu.
Nimeingia kwa hii boma baada ya kupokea ripoti ya kwamba mke wa Lemenyu, yaani tunaoa pamoja, ya kwamba ameuawa jana usiku. Yaani mwa nyumba.
Okay. Na alikuwa peke yake ndani ya nyumba?
Unajua alikuwa peke yake, nasikia alikuwa na mtoto mdogo ndani ya nyumba. So sasa hatujui, hata huyo mtoto mwenyewe mimi sijaona. Nimeuliza mtoto, anasema sijui yuko wapi. Na sijabainika. Sasa naona kwamba baada ya kufika kwa boma nakuta tu shemeji amelala.
Okay.
Already.
Sawa sawa. But Bosi anasema so sad, anasema this is scary, why this wickedness. Anasema she didn't deserve that. Na kuongezea pale anasema she didn't deserve that. Ujumbe umekwisha pita. Kelvin Kia Kaptai anasema pole sana familia, watching live from Homa Bay County. Seth Wafula anasema salamia nani? Enoch Kisiero, asante sana Enoch Kisiero anasema nyumbani kwa Garaniam yetu. Jonah Cheps anasema makio kwa familia. Zainab Musa, asante sana Zainab Musa. Zainab Musa anasema very sad, very sad. Aha. Alafu mwingine pale kadundisha ujumbe wa kuwa anasumbuka na kulia sana, anaitwa Yego Chebonya. Pole sana, umedundisha ujumbe pale yenye michoro ya kusikitika Tena zaidi. So stay tuned to SPK Channel Kenya. Mpenzi mtazamaji, hivyo ndivyo hali ilivyo, jinsi tu unavyoona watu tu wanaendelea tu kuchambua chambua tu, yani hawajui pia ni nini iliweza kupelekea mama huyo kwenda kufanya nini, kunyongwa hadi kifo chake, hadi uhai wake kupokonywa. Brian Elari Bokose anasema, Elari Bokose anasema aha, ujumbe bwana nyingi sana zinapita pita. Brian Safe, thank you sana. Shela Semben anasema what's happened? Thank you sana. Paul Chepkwony anasema what's going on, tumechelewa. Basi hapa ni maeneo ya Elkesem. Paul Chepkwony, hapa ni maeneo ya Elkesem ambapo basi mama mwenye umri wa miaka 50 namna hii aliweza kuuawa ndani ya nyumba yake, na ndio unaona basi tunaendelea kupiga kambi hapa na mwili wake ungali pale kwenye nyumba, wanangoja tu gari lije alafu limpeleke kwenye makafani. So Paul Chepkwony, natumai basi umeshikashika tu, na wakati bado tuko hewani bado nitakuletea tu habari zaidi. Teams amesema explain it well kukua nani, anasema pole sana kwa msiba. Seth Wafula anasema salamia kijana amevaa Kenya. Chebelio Irene, asante sana Chebelio Irene. Ruth Ngaina Chep anasema can't believe. Yes, anasema can't believe this. Chemu K anasema salamia fundi Morris. Devalin Musani, asante sana Devalin Musani. Anasema hey, what it is Nelly our aunt's daughter. Anasema no. Seth Wafula anasema rest in peace mama. To my friend Joshua, so painful. Priska Ngeyo anasema so painful, rest in peace mama Joshua, watching live from Nakuru. Nitazidi tu kukuletea habari hii. Priska Ngeyo, asante sana Priska Ngeyo anasema so painful, rest in peace mama Joshua, watching live from Nakuru. Ezra Rud, asante sana kutoka nchini Tanzania. Yeah. Alright, Ezra Rud, habari ya Tanzania bwana, uliregea Kenya? Umsalimie rafiki wako anaitwa Lewis Kip Masai. Yes. Paul Chepkwony anasema so sad mtu ya missing. Seth Wafula anasema watching live from Lamu. Chemono anasema asalimiwe hapo mbele. Okay, asalimiwe nani? Okay, asante sana. Thank you sana. Ujambo mwanadada, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Esther Chebet. Natoka Kakunga.
Unatoka Kakunga. Kwa manufaa tu ya wale wapenzi watazamaji wanaoingia kwenye online kwa sasa, hebu waeleze tu ni nini kinaendelea kwa sasa hapa.
Mimi kwa sasa nina mauchungu sana kwa kupoteza mamangu ambaye ameuawa usiku na genge yenye hatujui ambao wamejibuni kwa hii area yetu. Nasikia uchungu sana kwa kumpoteza mamangu ambaye amenyongwa, na kwa ajili waweze kutusaidia tupate hawa watu, tujue ni kina nani na wapate kukomesha usiendelee kuwa na hiyo maneno mabaya. Hii ni uchungu kupoteza binadamu na ni mama. Mama ambaye ni mzazi, ako na watoto, ako na boma na amevamiwa kwa nyumba. Tunaona uchungu na bado tunalia.
Sawa sawa.
Watu wote wa Kakunga kwa ujumla na Machewa wote tunalia. Tumelia kwa serikali na tunazidi kulia sana kwa kupoteza mathe.
Sawa sawa.
Nashukuru.
Alright. So mpenzi mtazamaji, hivyo ndivyo hali ilivyo baadaye. So stay tuned to SPK Channel Kenya. So stay tuned to SPK.
Wanajuana na ule mtu mwenye anakufanyia uhalifu ni mtu mwenye anakujua.
Mtu mwenye anakujua.
Mchana unajua unaongea naye vizuri sana. Mchana unaongea naye, unapiga naye story vizuri. Ni kama mtu hana maneno.
Na anakukuja na huyu ni jirani.
Hakuna
Pole. Alright, right kabisa. So mpenzi mtazamaji, karibu tena. Nilikuwa nimesepa kidogo hewani, basi angalau nipige tama la maji, alafu basi niregee hewani, ambapo basi asanteni sana kwa wale ambao bado wako tuned. Allen Ibrahim, asante sana Allen Ibrahim, Justice Pan, nimekwisha kuona pale, alafu mzee wangu hapa anaitwa Julius Mwiti, thank you sana. Anaitwa Kim Kimtai, anasema mutyo, mutyo, mutyo mising. Doreen Wafula anasema say hi to Mama Bera, and anasema naona pale brother Nicky Kimtai Kim anasema pole sana aki. So mpenzi mtazamaji, kwa kimuktasari tu basi, kwa wale ambao wanaingia ingia kwenye online basi ni habari kuwa maeneo ya Ilkesim, chemichemi waliamkia mambo mabaya baada ya mama mwenye umri wa miaka 50 kuuawa ndani ya nyumba yake. So ndio maana unaona basi shughuli nzima bado inaendelea papa hapa kwenye boma lake, ambapo basi tunasema kwa kweli mambo kama haya yashindwe kabisa. So Vigreda Vikram anasema nini? Vigreda Vikram anasema pole sana kwa familia. Elizabeth Kibet Balotelli Morio anasema watching live from Wilson Airport, Nairobi. Asante sana. Habari, unataka kushika ndege, unasafiri unaenda wapi? Ezekiel Kibet Balotelli Morio. Asante sana, kila la heri bwana. Abraham Kips Lucky Boy anasema pole sana. Yes, stay tuned to SPK Channel Kenya, mpenzi mtazamaji, ambapo nitazidi tu kupiga kambi maeneo haya ili nizidi kukuletea habari. Allen Ibrahim, asante sana Ale Ibrahim. Thank you sana. Martin Arape Chemurkok anasema pole sana kwa familia. Anasema pole sana kwa familia. Live Masai Mara. Mirel Auma anasema so sad, condolences the family. Thank you sana. So mpenzi mtazamaji, hivyo ndivyo hali ilivyo kabisa. Wajamaa wangu hapa waungwana. So hujambo kaka?
Sijambo sana.
Habari ya leo basi, kwa manufaa tu ya wale watazamaji ambao wanatazama kutoka mbali, utupatie tu kimuktasari, kama unaweza jua ni nini basi kilitokea na inaweza kuwa ilikuwa mida ya saa ngapi hadi wa sasa.
Sina uchunguzi japo.
Anza kwa jina kwanza.
Mimi naitwa Leonard Wanjala.
Yes, endelea. Alright, so hivyo ndivyo hali ilivyo mpenzi mtazamaji, nitazidi tu kukuletea habari kamili jinsi tu mambo haya yatakavyokuwa yakiendelea. Vivian Chebo Rotich, asante sana. Vivian Chebo Rotich anasema inauma sana mdada Mo, thank you sana. Kisasi ya Ruta Kennedy anasema pole sana Kisasia. Femi Kilauro anasema too early and sorry to the family. Vic Drade Vikran anasema live from Kawangware, aki huyo neighbor wangu, thank you sana. Arap Kiboy anasema poa. Okay, Arap Kiboy, sijapata ujumbe wako. Asante, umetoa ujumbe huo pia. Lakini pia wakati una criticize, una criticize in a very positive way. So Mr. Kiboi, nashukuru hata hivyo. Rose Chebet Boy anasema hello Mr. SPK Channel Kenya, makiwa kwa familia. So habari ya Saudi Arabia. Asante sana. So Liki, asante sana Liki anasema my condolences the family watching live from Westland. Yes, so stay tuned to SPK Channel Kenya ambaye itazidi tu kukuletea habari hii kimbashara moja kwa moja. Amos Style Royal anasema watching live from wapi? Aha, anasema ni Mutyo pastor. Mutyo, mutyo ng'wan. Ng'wan, pole. Asante sana. Collins Wanjala anasema salamia, salamia hapo. Thank you. Misheka Mayan Ole Memo anasema watching from Loitoktok, Kajiado. Kisasia Ruto anasema what's happened bwana SPK Channel Kenya. Mr. Mheshimiwa, asante sana Mheshimiwa Ruto Kisasia. Kwa sasa tuko maeneo ya Ilkesim ambapo basi usiku wa kuamkia leo kuna maafa iliweza kutokea kwenye nyumba hili ambapo mwanamke mwenye umri wa kadri ya miaka 50 namna hii alipatikana ndani ya jumba hili kama tayari amekwisha uawa. Lakini habari basi ambayo ilikuwa imenifikia kwenye meza yangu ya habari ni kuwa mama huyu alitolewa vizuri ndani ya nyumba yake na akapelekwa kule kwa shamba, alafu kisha baadaye hapo ndio waliweza kumnyang'anya uhai wake na kisha baadaye kumrudisha kwa nyumba pale. So wakamrudisha kwa nyumba vizuri na wakamlaza kwa malazi yake kama kawaida. So wakati huo huo yule mshukiwa ambaye hajajulikana ni nani, akatoka tu vizuri na akafunga tu mlango na kifunguu, lakini akasahau kutoa ile kifunguu kwenye lango kuu. Basi kifunguu hiyo pia itasaidia maafisa katika kitengo cha kufanya investigation ili wataweza kufanya nini? Wataweza kufanya uchunguzi zaidi na kubainisha ni kwa nini mama huyo kanyang'anywa uhai namna hiyo. So Ruto Kisasia, mimi nafikiri kwa sasa umekwisha jua ni kwa nini. Joy DQ anasema pole sana. Geoffrey Muneri anasema pole sana anasema kwa familia, Mungu awape nguvu. Clinton Kiprono anasema rudia updates, ndio tumefika mkuu. Asante sana Clinton, sitachoka. Huwa anasema hiyo ndio kazi yangu mimi, sitachoka nikirudia rudia, kwa sababu kazi yangu ni kuwapasha habari, na nikichoka basi hiyo inamaanisha ya kwamba hiyo haitakuwa ni kazi yangu. So Clinton Kiprono, basi watu wa Ilkesim Chemichemi wameamkia basi mambo ambaye sio mazuri. Kuna kifo ambaye ilitokea na mama mwenye umri wa miaka 50 kapatikana ndani ya nyumba chake kama ameuawa tayari. Yes. So bado tunasema poleni sana. So mahali ambapo niko nakupeleka ni pale kwa shamba. Anaitwa Vigraida anasema gotea mama Pendo, kwa wale mama Leo wasalimu hapo, asante sana. Rose Chebet Boy anasema Saudi Arabia kuzuri. Job anasema joto ndio sana, watu ni wanyama, so sad. Yes. Watu ni wanyama kweli, tuchungane na hii watu. Daktari Sisimu anasema pole sana. Daktari Sisimu. So niko nakupeleka moja kwa moja mpenzi mtazamaji hadi ambapo panaaminika, hadi mahali panaaminika kuwa kifo kiliweza kutokea mahali hapo. So mama huyu basi alikumbana na kifo chake wakati alikuwa hapa. Yes. So wale maafisa wa ujasusi walikwisha fika hapa Kulikuwa na mabati ambayo walikuwa wametandika chini, alafu kuna mahindi wakakatakata mahindi na kuweka juu. So sijui ni nini kulikuwa kunaendelea hapa. Monoko Kimtai Lawi, asante sana. Arap Kiboy anasema Living Sabot. Belinda Chepkwemoi anasema watching live from Gituamba. Ni Sara mjukuu wa Gogo Frida at St James Bondeni. Dama Chebo Kapar Sumek anasema pole sana. Joy the Queen anasema pole sana. Aki Vivian Chebo Rotich anasema hapo ni kwa barabara ama ni kwa shamba? So hapa si kwa barabara, hapa ni kwa shamba ambapo basi dada wetu aliweza kukumbana na mauti. So ilikuwa hapa na inaaminika kuwa hapa ndio walimnyongea. Baada ya kumnyonga ndio wakampeleka sasa kwa nyumba yake kule. Basi hapa inaaminika kuwa hapa ndipo aliweza kukumbana na mauti yake. So baada ya kufanya hizo vitendo vyote wakamnyonga na kumpeleka kwa nyumba kule. So it is so sad indeed. Amos Roger anasema what's not happening to our Mount Elgon? We want justice. Okay. Wanjala Chris anasema TVS Solutions Point anasema Makonge ya Chesamisi, pole sana kwa familia, asante sana. Pauline Chepkwemoi amedundisha pale ishara ya michoro ya machozi na nyoyo kuraruka. Sharon Cheps anasema woi, watu ni wanyama kweli mutio. Miliki Bet anasema ukatili ulioje huu, utu umewatoka watu na kuingiwa na unyama. Makiwa kwa familia, asasi za usalama anasema ijizatiti kuhakikisha usalama wa raia. Haron Kirui anasema mutio. Mising Kapkonyo anasema watching live from Nairobi. So mpenzi mtazamaji, hapa ndipo panaaminika, hapa ndio panaaminika kuwa dada wetu, mama wetu aliweza kukumbana na mauti yake. So wale wahalifu, wale majangili, wale wahuni ndio walienda wakamtoa kwenye nyumba lake, yes, na wakamleta tu mpaka hapa. Na naambiwa tulishuhudia kulikuwa na mabati chini, alafu kuna mahindi wametandika vizuri juu, so sijajua kulikuwa na kitendo gani kilikuwa kinaendelea hapa. Alafu jinsi ambavyo nimeweza kutathmini mwili huo, mwili huo basi inaonekana kuwa kulikuwa na vichapo mingi sana. Kwa kweli alipitia, kwa sababu kuna vichapo ya fimbo, kuna mistari mistari ya fimbo, na utaona kweli mama huyu mwenda zake alipitia sana, alinyoroshwa viboko nini, akapigwa makofi kwa sababu kuna vidole kwenye nyuso yake, so kumaanisha kwamba kulikuwa na vita kali sana. So wacha tuachie basi maafisa kutoka kitengo cha ujasusi wafanye uchunguzi zaidi. Basi baada ya kufanya yale purukushani yote, mambo yao yote hapa, wakampeleka sasa kwa nyumba yake kama tayari amekwisha kufa, na wakaenda kufanya nini? Kumlalisha kwenye malazi yake, alafu wakamfunika vizuri, alafu kisha baadaye wale wahuni wakatoka na kufunga nyumba. Kufunga lile lango kuu, walisahau kifunguu, walisahau kifunguu hapo nje, so hawakwenda na kifunguu. So ndio maana basi wakapiga simu, hawako wanashika, hakuna yeyote anayeamka kwa nyumba. So wakati wanakuja sasa kufungua mlango kuingia mpaka kwa bedroom, ndio wakapata, oh, kumbe uhai ulikwisha kumtoka. So sad. Miliki Bet anasema umewatoka. Hashtag umewatoka. Rose Chebet Boy anasema alikuwa anaishi mwenyewe Mr. Speaker Channel Kenya, ama kulikuwa na watu wengine kwa nyumba? Basi habari ninayojua, alikuwa peke yake kwa nyumba. Alikuwa peke yake kwa nyumba, hakukuwa na mtu yeyote. So ndio maana kidogo hatuna habari zaidi kulitokea nini, hatuna mwenye tunaweza muuliza walikuja saa ngapi. So ndio maana tunasema tu tukio hili tu tumeamkia usiku, asubuhi, usiku wa kuamkia leo, usiku wa kuamkia leo. So bado tunasubiri subiri tu gari maalum na maafisa kutoka kitengo cha polisi wakuje waondoe mwili mle ndani, alafu Pelekwe kwenye makafani. So stay tuned to SPK Channel Kenya. Sara Musani, asante sana Sara Musani. Sara Musani, asante sana Sara Musani. Dama chebo Kabarsumek anasema so painful, anasema pole marafiki, familia na majirani. Asante sana Sara Musani, anasema so sad, anasema pole sana kwa familia. Rose Chebet Boy anasema so sad na kudundisha pale michoro yenye ishara ya machozi nyingi tena zaidi. So kemwae kele mutyo sana Kapkonyo, kemwae kele mutyo mutyo sana. So stay tuned to SPK Channel Kenya ambaye itazidi tu kupiga kambi hapa ili kukuletea habari zaidi. So stay tuned. Aha. Balozi wa Saboti, asante sana Balozi wa Saboti. Nimekwisha kuona Balozi wa Saboti. Aha, anaitwa, anasema nini? Side gani huko? Huko ni maeneo ya Elkesim, Chemchemi. Oses Beni anasema pole sana familia, watching live from Chelilde. Yes, hivi ndivyo hali ilivyo. So stay tuned to SPK Channel Kenya ambayo itazidi kupiga